Nasoma neno la Mungu kutoka katika Zaburi 139 mstari wa 23 mpaka 24 kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, Ee Mungu, unichunguze uujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante, tunakushukuru kwa upendo na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya ibada ya baraka ambayo Mungu unakwenda kusema nasi mchana huu. Tunaamini hakika neno lako e Bwana lililo taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu itatuongoza katika kuyajua mapenzi yako na kuelekea e Mungu katika uongozi wa Roho wako Mtakatifu kupitia neno hili, ili Bwana tutembee katika usahihi na ukamilifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana asifiwe. Kwa wewe uliye na kalamu na notebook, andika. Mruhusu Mungu akujulishe jinsi ulivyo. Mruhusu Mungu akujulishe jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Mruhusu Mungu akujulishe, mruhusu Mungu akujulishe jinsi ulivyo. Haleluya. Watu wanaweza wakakwambia jinsi ulivyo, lakini Mungu kwanza atakujulisha wewe ni mtu wa namna gani. Bwana asifiwe. Msikilize mtumishi wa Mungu anasema, E Mungu unichunguze. Bwana asifiwe. E Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana asifiwe. Mungu anachunguza mioyo. Hapa tulipo kwa nje tumetofautiana sana, tumetofautiana sana. Siku moja yule rais wa Marekani ambaye kwa kiasi kikubwa kazi yao wale ni ubaguzi wa rangi, wanapenda kubagua Waafrika hawasiwe na nafasi sana kwao, ila wao kwa sababu ni wazungu wana nafasi yao. Lakini yule mtu nilishangaa, siku moja alisema neno zuri sana, akasema sioni kama kuna hekima yoyote ya watu wanaobaguana kwa rangi, ninaona ni watu waliopungukiwa akili, kwa sababu ukitaka kujua kwamba sisi ni wamoja, kata mtu uone damu yake, alafu weka pale damu ya mzungu, weka pale damu ya Mswahili, muulize mtu kwamba tofautishe pale ya mzungu iko wapi na ya Mswahili iko wapi, ndio utakapojua kwamba Mungu ana siri gani aliyoweka ndani yetu. Bwana asifiwe. Moyo wako wewe hautofautiani na moyo wa mwingine kwa muonekano wa damu na nyama, lakini katika muonekano wa Mungu, Mungu ana nafasi sasa ya kujulisha moyo wako jinsi ulivyo. Nia ya Mungu kuona Mungu anataka moyo wako umlingane yeye. Bwana asifiwe. Ndio nia yetu ya somo. Mungu anataka moyo wako umlingane yeye. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema, e Mungu, e Mungu, anasema e Mungu unichunguze uujue moyo wangu. E Mungu unichunguze uujue moyo wangu, kwa kuwa kupitia katika moyo kuna mambo mengi yanayoweza kuhifadhiwa ambayo unaweza ukayaficha we mwenyewe, asiyajue hata mke wako, asiyajue mume wako, asiyajue kaka yako, asiyajue dada yako, wala mama wala baba, asiyajue. Umeyahifadhi mwenyewe, na uwezekano huo upo, na hasa katika nyakati hizi. Bwana asifiwe. Yako mambo ambayo Mungu mwenyewe anatakiwa akujulishe ili uweze kunyoosha njia yako ya kumlingana Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu anasema, naomba Mungu uchungulishe jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Huyo mtumishi wa Mungu alimruhusu Mungu amjulishe jinsi alivyo, amjulishe njia zake, na katika kumjulisha njia zake anasema achunguze mawazo yake. Mungu achunguze mawazo yake, tena ajaribu, naone kama iko njia iletayo majuto ndani yake. Ziko njia katika maisha yako ambazo we mwenyewe umezihalalisha kwamba hakuna shida nikiishi hivi, hakuna shida nikiishi hivi, lakini kumbe zina majuto mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu hujamruhusu Mungu akuchunguze au akujulishe moyo wako jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Kisha neno la Mungu linatuambia moyo wako mwanadamu ni mdanganyifu, una tabia ya kudanganya na unaweza kwa kudanganya hata we mwenyewe. Uone ni mara ngapi wewe umekuwa ukijihesabia haki katika mambo ambayo huna haki kwa hayo, na huna haki kwako, huna haki mbele za Mungu, huna haki mbele za wanadamu, lakini una amani na kujihesabia haki kwa sababu hujamruhusu Mungu achunguze moyo wako jinsi ulivyo, achunguze njia zako. Sasa mtumishi wa Mungu anasema kwamba naomba unijulishe, ujue njia zangu, uone kama liko jambo lolote ambalo linaweza kuleta majuto katika maisha yangu, ili nisiye nikajihalalishia njia zangu nikaona niko sahihi, kumbe mbele zako Mungu siko sahihi. Na Mungu utakapomruhusu akujulishe, ndipo utatengeneza na Mungu ili uwe sahihi mbele zake na uwe sahihi mbele za wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu katika moyo wako wewe kuna vitu vingi vimefichika, na neno la Mungu liko mahali nasema hakuna mtu anayejua, anaweza kujua roho ya mtu mwingine isipokuwa roho ya kwako mwenyewe iliyomo ndani yako. Hiyo ndio inajua kwamba wewe ukoje. Sasa ukijua wewe mwenyewe na ukijijua mwenyewe haitakufaidia kitu mpaka Mungu akujulishe, maana Mungu atakujulisha usahihi wa vile unavyopaswa kuwa. Bwana asifiwe. Faida gani sasa ya kumruhusu Mungu ili akujulishe jinsi ulivyo? Kuna faida gani? Bwana asifiwe. Moja, faida ya kwanza ni kupata kibali mbele zake. Huwezi kuishi maisha yasiyo na kibali mbele za Mungu ukawa na kibali kwa wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu watakapokupa kibali, Mungu asipokupa kibali kwako ukawa, kwake ukawa machukizo, wewe unaishi kwa hasara. Bwana asifiwe. Mbili, Mungu atapata nafasi ya kukutoa kutoka katika hatua uliopo na kukuleta katika hatua nyingine, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maongezeko. Huyu mtu ukitaka kujua kwamba hakuwa na shida, ametajwa sana na Mungu kuwa ni mtumishi wake. Akila akitaka kuwaadhibu wana wa Israeli anasema, kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi nimeacha nisiwafanyie hiyo. Kwa nini? Kwa sababu nimemkumbuka mtumishi wangu Daudi. Lakini Daudi alimwambia Mungu, chunguze moyo wangu. Kwa nini? Kwa sababu alijua usahihi wa njia zake uko na Mungu, usahihi wa maisha yake uko kwa Mungu. Na Mungu ikiwa umemruhusu akuchunguze, wewe utakuwa na amani. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 nafikiri mstari wa 14 nasema, tafuteni kwa amani, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Angalieni isije shina la uchungu likaota ndani ya mmoja wetu likaota shina la uchungu ndani ya mmoja likawa najisi wengi. Bwana asifiwe. Shina la uchungu lisije likachipua ndani ya mmoja wenu, lisije likanajisi wengi. Kwa nini? Kwa sababu ukishakosa amani ndani yako, ukishakosa amani ndani yako, lazima kitakacho kuwepo ndani ni uchungu. Sasa Mungu anatafuta, anataka uwe na amani, na katika kutafuta amani na watu wote ni sharti umruhusu Mungu achunguze moyo wako, maana humo ndani ya moyo kuna shina ambayo linangojea tu, linangojea wewe umsahau Mungu, lichipue, lichipue, lichipushe uchungu, na likishachipusha uchungu litanajisi wengi. Sasa wale watu wengi wakinajisika, maana yake umemnyima Mungu nafasi, umewanyima watu wa Mungu nafasi ya kumlingana Mungu. Mungu akusaidie, umpe nafasi ili Mungu akujulishe jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Naomba niseme na vijana kutoka katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kitabu cha Tito, waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Tito 2:6 mpaka 8. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Bwana asifiwe. Na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Bwana asifiwe. Paulo alimruhusu Bwana Yesu amtengeneze alipokuwa kinyume na watu wa njia hii, njia ya Kristo. Hiyo ndio njia tulionayo. Daudi akamwambia Mungu, naomba uchunguze moyo wangu uone kama iko njia isiyo sahihi. Sisi tuna njia. Bwana Yesu anasema mimi njia ndiye njia, kweli na uzima. Watu wa njia hii utawaona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9, alikuwa akiwatafuta Paulo awakamate Dameski ili awaburuze buruze awarudishe Yerusalemu wakashtakiwe. Watu wa njia hii wanaitwa watu wa njia hii. Sisi tunaitwa watu wa njia ya Kristo, njia hii. Sasa Paulo Daudi anamwambia angalia uone kama iko njia ambayo inaleta majuto. Vijana, Paulo anasema na wewe kupitia katika waraka wake kwa Tito kwamba amekupa neema ya wewe kuokolewa kuwa kijana, tena kijana wa Kristo uliamini, uliyetubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, nawe umesimama katika ukamilifu wa Mungu. Anasema hivi kwamba waonye vijana wenzio. Sasa angalia ujasiri ulionao, unaweza kuonya vijana wenzio au bado unapaswa kuonywa kwa njia zako ambazo ni mbaya? Je, kama una ujasiri huo, ikiwa unaonya wengine, je, hawa wengine hawana ujasiri wa kukwambia unatuonya hivi na wewe ukoje? Ndio sababu sasa Paulo anamwambia Tito, anasema Paulo Tito anamwambia, anasema kwamba na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya kunena juu yetu. Kwa nini? Kwa kuwa wewe mwenyewe ni kielelezo cha matendo mema katika mafundisho yako, ukionyesha usahihi na ustahivu. Bwana asifiwe. Mungu umemchunguza we kijana, umemruhusu Mungu achunguze moyo wako ili aone njia zako, akujulishe jinsi ulivyo, ili na wewe sasa katika kuwepo kwako kama kijana wa Kristo uwe na ujasiri hata wa kumuonya kijana mwenzio kwamba mwenendo huo haufai, mwenendo huo sio wa kijana Mkristo, sio mwenendo wa kijana aliyeokoka, ili na yeye akiangalia maisha yako akuone kweli wewe uko sahihi na maisha yako ni safi mbele za Mungu na mbele za vijana wenzio na mbele za watu wote katika kanisa. Umemruhusu Mungu akuchunguze ili na wewe uwe mwalimu kwa vijana wenzio. Tito atasimama na kizazi hiki, Tito atasimama na vijana wa kizazi hiki, kwa maana Tito alipokea agizo la Paulo mtumishi wa Mungu ili kwamba aweze kuwaonya watu wa kizazi chake, ili yeye katika kuwaonya achunguze, amruhusu Mungu achunguze moyo wake na achunguzwe, na akishachunguzwa Paulo anasema sasa waonye vijana wenzio. Bwana asifiwe. Mimi nasema na vijana wa kizazi hiki kwa sababu ninyi vijana mumefunga sana mioyo yenu, hamjataka kumruhusu Mungu achunguze mioyo yenu ili aone kama iko njia isiyokuwa sahihi ambayo inatakiwa kupokea uponyaji Mbele za Mungu ili mkubalike. Basi wakati huu ni wakati mzuri wa kumwambia Mungu, ninaomba chunguza moyo wangu na uone kama iko njia isiyo sahihi inayoleta kuleta majuto, ili nisije mimi sasa nikawa kijana ambaye si sawasawa, kijana ambaye sifai. Na Mungu anahitaji vijana, na akasema kwamba vijana, nimejaza neno langu ndani yenu, mna nguvu, lakini pia mmemshinda adui. Yule kasema tu, amesema na vijana wale. Paulo alisema, Petro alisema vijana mmemshinda adui. Sasa vijana wa leo neno lile linaendelea kusimama na ninyi. Kwa nini? Kwa sababu vijana mmemshinda adui, na hutamshinda adui mpaka umruhusu Mungu achunguze moyo wako aone kama iko njia ambayo si sahihi. Bwana tusaidie. Ninaomba niweze kusema pia na wanawake. Nasoma waraka wa kwanza wa Petro mtume sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3, nasoma sura ya kwanza mpaka wa 4. Sura ya 3, waraka wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavute kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi mwendo wenu usio safi, ulio safi na wahofu. Bwana asifiwe. Uzoefu wetu wa maisha ya wanandoa wengi umeonyesha kwamba kuna makosa ambayo yameharibu ndoa za watu wengi kutokana na mwenendo usiofaa wa wake zao. Mungu atusaidie. Aha. Wamesema sana watu kuhusu mfumo dume. Wanasema wanaume mara nyingi ni watu wenye kugandamiza wanawake, lakini neno la Mungu kwa ajili ya waraka huu wa Paulo Petro mtume, wanawake walio wengi wamekuwa sababu ya kuharibu ndoa zao. Hawaruhusu Mungu atengeneze mwenendo wake binti au mwanamke ndani ya nyumba ili aweze kuwa mama mwenye kufaa katika kuijenga nyumba yake. Na kwa ajili hiyo amefanya mume aonekane haelewi, na hasa inapotokea kwamba mwanamke huyu anasema ameokoka. Umeokoka sawa, mbona nikiangalia mwendo wako siuoni kama ni wa hofu mbele za Mungu, ili uwe chombo cha kunifaa niweze kuona kama nina mke mzuri, mke ambaye ameshiba neno la Mungu na anashiba hofu ya Mungu, na kwa kweli mwenendo wake umekaa vizuri, kila akiangalia anaona kwamba umempa shida fulani. Basi tunashuhudia ndoa za watu zinavunjika, na ukiangalia ukichunguza chunguza utakuta sababu ni mwanamke. Mara nyingi ndoa nyingi tulizoziangalia na kuona zinavunjika vunjikaje, unakuta wanawake kwa kiasi kikubwa ndio sababu wameshindwa kusimama katika nafasi yao. Binti ameshindwa kusimama katika nafasi yake. Petro anasema wanawake mfanyeje? Muwatii. Tena kazungumza habari ya kutii. Bwana asifiwe. Anasema wanawake wafanyeje? Wawatii waume zao. Ana jambo kadhalika, ninyi wake watiini waume zenu. Anazungumza habari ya utii. Utii jamani, ni neno kidogo kubwa, kwa sababu kutii, mbona hata nani pale alisema nani, Samueli mtumishi wa Mungu alimwambia Sauli, kutii ni bora kuliko dhabihu na sijui na sadaka kuliko namna gani. Kwa sababu gani? Utii ni sifa ya kimungu kabisa. Sasa anasema kwamba watiini waume zenu kusudi, yaani faida ya utii wa mwanamke kwa mume wake, anasema ikiwa wako wasioliamini neno, wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Bwana asifiwe. Unajua kanisani, sio kanisa hili tu, makanisa mengi unaweza kukuta mwanamke yuko kanisani anasema ameokoka, mume hajaokoka. Kile unaweza ukamaliza miaka huo ni mume hapo ndani, akija mume hapo ndani kwamba wewe unasema umeokoka, mume hajaokoka, mbona miaka sasa zaidi ya 10 simuoni mume wako kuja hapa kanisani, imekuwaje? Umemzuilia nini huko? Anaangalia mwenendo wa mwanamke, hashawishiki kuona kuwa mwanamke huyu ameokoka na anaweza akanivuta. Anazungumza hivi Petro, na anasema wanaume wanatakiwa washawishike, hata kama humsomei Biblia, useme unaona imeandikwa, unaona imeandikwa, imeandikwa, wewe unatakiwa uokoke, utubu. Mwanaume aangalie tu mwenendo wako bila hata lile neno, aone kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Si alikuwa mtu mmoja alitusimulia habari ya Mjerumani mwinjilisti alituhubiria Injili pale Jangwani. Asema alikuwa Mjerumani mmoja. Huyo Mjerumani hapagani kabisa. Mke kaokoka. Mke anakwenda kwenye ibada, na ibada za walokole kama unavyojua, mara mikesha, mara nini, mara ibada za matumizi zinaisha saa 2 za usiku, mara hivyo anakwenda kwenye mazoezi ya uimbaji. Siku hizi wanawake wa Kristo wa siku hizi wamekwisha kanyagwa kabisa. Maana mimi nitakwendaje? Mume kaniambia ukirudi saa 2 basi tena nyumba imekushinda. Mume mwenyewe mpagani. Wewe unakwenda kwenye mazoezi ya kwaya, asa ukifika saa 2 wewe basi tena. Wewe sikutaki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wako unamtumikia wewe, umechelewa basi. Basi anabaki kule huko hana huduma. Basi sasa mume sio kwamba katika kufanya hivyo ataokoka. Maana mume huyu hata ukisema kwamba ninamtunza nisije kwenye kwaya, nisije kwenye mazoezi, nisije kwenye maombi, nikirudi saa 1 atanisema vibaya, basi utamuokoa, hutamuokoa, atabaki huko huko, na wewe bahati mbaya atakuvuta kule, kwa sababu tayari ushavutwa. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Anasema mwenendo wenu wanawake, mwenendo wenu hauhitaji maneno ya Mungu. Yule Mjerumani hajaokoka, mke kamwambia nakwenda mimi kwenye kipindi, anakwenda anampiga, anafanya nini. Siku hiyo kama unavyojua huko Ulaya baridi kali, mama akafanyaje? Mama kenda kwenye kipindi, karudi saa 3 za usiku, mume mlevi karudi, kamkuta hajarudi nyumbani, mama akafunga milango. Mama anagonga mlango, naomba nifungulie saa 3 za usiku, nifungulie. Asema utalala huko utajua mwenyewe, haiwezekani, nimekuonya mara nyingi. Anakaa yule mama pale mlangoni, baridi kali, barafu, kila kitu, kaganda pale mlangoni, hakuondoka yule bwana, kalala, kalevuka kwenye pombe zake kama alivyolevuka Nuhu. Mke nimemfungia, kumbe kakumbuka. Mungu kamkumbusha, umemfungia mke wako tangu usiku ule na baridi, sijui kama utamkuta hai hapo.